Kenyans, of course, these and more issues that will be lined up for you in our other broadcasts. But moving on, Wiper Party Organizing Secretary and Kathiani Member of Parliament Robert Mbui has maintained that the party is supporting constitutional reforms, calling on church leaders to think through referendum calls. The deputy minority leader in the National Assembly said Wiper Party is supporting the president on referendum support. The outspoken legislator reminded the church that this is the time to correct the constitution clauses which needed amendments because Kenyans have now felt the impact of the 2010 constitution and agreed that there is a problem.
Kuna mpango wa serikali wa kubadilisha katiba, na nikiongea kwa niaba ya chama chetu cha Wiper, tumesema sisi tunaunga rais mkono kwa mambo hiyo ya kubadilisha katiba, na ni kwa sababu hata mkiangalia wakati katiba tulipitisha mwaka wa 2010, tulifika mahali hata viongozi wa kanisa wakakataa, wakasema hii katiba ya 2010 iko na mashida kadhaa. Ile shida chache ambayo ilikuwa kwa hii katiba, wakati umefika wa kubadilisha. Kila miaka 5 tukipiga kura, sisi wote ni Wakenya na tunajua baada ya kura kupigwa watu wanaanza malumbano, vita kila miaka 5. Watu wale wanapita wanachukua kila kitu, wale wanaanguka wanakasirika, tunaanza maandamano. Ndio tumalize vita ya kila miaka 5, tupanue uongozi wa Kenya.